Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba haitaki kwenda kwa masiara, haitaki kwenda kimataifa ikiwa ipo pungufu pungufu, haitaki kwenda kwenye michezo hiyo ambayo itakuwa migumu bila kueleweka. Taarifa ambayo imeripotiwa kutoka huko nchini Angola ni kwamba klabu ya Simba imemalizana na kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu ya Petro de Luanda ambaye tayari ana sepa zake ndani ya klabu hiyo, yani tayari anaondoka. Hii ni kutokana na ofa nzito ambayo ameipata kutoka ndani ya klabu ya Simba. Sasa kocha ni Alexandre Santos. Huenda pia wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kwa upande wa klabu ya Simba wameona kwamba kocha huyo anakwenda kuwafaa au kwamba wanaamini kwamba watakwenda kupata kitu kupitia kocha huyo, hasa pia kwenye michuano ya kimataifa zaidi, na ndicho kitu ambacho wamekitazama. Hebu twende tumfahamu kocha huyu ambaye anatajwa kwamba ifikapo dirisha dogo tu tayari atakuwa yuko Tanzania na atatangazwa na klabu ya Simba kuwa kocha mkuu, huku Juma Mgunda naye pia akiendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Sasa niwaambie tu kwamba Alexandre Santos ni moja ya kocha ambaye ameweka rekodi. Akiwa na umri wa miaka 26 tu alianza kazi ya ukocha. Amezaliwa Novemba 18 mwaka 1976 na umri wa miaka 46. Ni kocha ambaye ni mzoefu zaidi kwenye mfumo wa 4-4-2, ndio mfumo wake pendwa. Alianza kuwa kocha msaidizi mwaka 2002 ndani ya klabu ya Alverca chini ya miaka 19. Baadaye akajiunga na klabu ya Estrela Praia. Baadaye ya hapo akasepa zake akasimama kwa muda mrefu. Baada ya mwaka 2006 kujiunga na Estrela yuko nchini Ureno. Baadaye akajiunga na klabu ya Vitoria Setúbal mwaka 2008 kama kocha msaidizi, lakini baadaye akajiunga na timu ya taifa ya Saudi Arabia mwaka 2010 ambapo alihudumu kama kocha msaidizi mpaka mwaka 2011. Wakati huo pia akaelekea moja kwa moja ndani ya Braga mwaka 2012 mpaka mwaka 2013. Wakati huo pia akajiunga tena na klabu ya Al Wahda ya nchini Misri akiwa kama kocha msaidizi. Baadaye akajiunga pia na Al Ahly kama kocha msaidizi pia mwaka 2015 mpaka 2016. Akajiunga pia na FC Porto ya nchini Ureno mwaka 2016 akiwa kocha msaidizi. Baadaye akarejea tena Braga akakaa pale, baadaye tena akajiunga na klabu ya Sharjah kama kocha msaidizi, lakini akaanza kupata timu, akawa kocha mkuu wa Real Sports Club ya hapo nchini Ureno mwaka 2018. Kazi ikaanza mwaka 2018 huo pia akajiunga na Estrela chini ya miaka 23, akaelekea zake Sporting CP. Baadaye akawa pia kocha msaidizi ndani ya klabu ya SM Caen ya nchini Ufaransa mwaka 2019. Akaelekea klabu ya Alverca nchini Ureno mwaka 2020, ambapo mpaka mwaka 2021 akaelekea nchini Angola. Unajua Angola wanazungumza Kireno eh? Kwa hiyo hata yeye alipoenda Ureno pale mwaka 2021 alipelekea Angola hakuweza kupata shida. Hizo ni baadhi tu ya timu ambazo ameweza kuzipita kocha huyu ambaye pia aliipa ubingwa klabu ya Petro de Luanda na alifanya pia Caen kuwa timu yenye ubora zaidi ndani ya Ufaransa. Ni kocha ambaye ana vitu vingi ambavyo huenda kwa upande wa klabu ya Simba wakaenda kunufaika hasa pia kwenye historia. Lakini swali langu kubwa ambalo naweza nikajiuliza, kocha huyu sio mzoefu sana na soka la Afrika. Kapita Al Ahly, kapita Petro de Luanda kwa timu za Afrika. Unaona kabisa kwamba hajazunguka sana. Kwa hiyo wana Simba pia inabidi watazame jambo hilo, linaweza likawa pia la maana. Tukaona anasema kwamba endani na mazingira. Kwa upande wako wewe unaona kwamba ni kocha ambaye anaweza kuwasaidia Simba, hasa pia si mzoefu kwenye soka la Afrika? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante.